Hofu yazidi kutanda nchini Tanzania kufuatia ongezeko la matukio ya utekaji na mauaji kwa baadhi ya wakazi na watu wenye nyadhifa mbalimbali. Vitendo hivyo vimekuwa vikijitokeza kwa nyakati tofauti na kwa maeneo kadhaa, huku wahusika wanaoyafanya hayo bado hawajaweza kubainika. Hivi karibuni aliyekuwa kiongozi kutoka upinzani kwa nafasi ya mjumbe mkuu wa sekretariat ya chama cha Chadema, Ali Kibao, alitekwa nyara na kuuawa, hali ambayo imelifanya jeshi la polisi kuahidi kufanya uchunguzi wa kina. Na kwa upande wa pili au upande wa chama husika kupitia kwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe alisema kulingana na uchunguzi wa maiti uliofanywa na madaktari bingwa kwenye hospitali ya Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam, mwili huo umebainika kumwagiwa tindikali usoni pamoja na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili. Tofauti na Kibao, wapo wengine wanaodaiwa kutekwa kwa mwaka 2024. Majina yao ni Deusdedith Soka, Jacob Godwin Mlai, Frank Mbise, Shadrack Chaula, Dilenga Isaya Lilenga, Dionis Kipanya ambaye ni katibu mwenezi wa Chadema Sumbawanga mjini. Kuibuka kwa matukio haya kumeleta maswali mengi ya kutaka kufahamu ni nini chanzo na mwisho wake ni upi. Mbali zaidi kumeanza kuonekana viashiria kwa baadhi ya watu kunyoosheana vidole kwa kuwa ndio wahusika, jambo ambalo limeanzisha taharuki katika vijiwe na maeneo mengine ya makutanio ya watu. Kulingana na taharuki hii, huenda shughuli za uzalishaji zikapunguzwa kasi, na hii ni kutokana na msongo wa mawazo kwa baadhi ya watu kuhisi ya kwamba ni wakati upi na ni wapi vitendo hivyo vitajitokeza. Kwa sasa, ili kupunguza na kuzuia hayo, inabidi wananchi wote hapa nchini pamoja na vyombo vya dola kushirikiana katika harakati hizo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa taarifa penye ambapo pameonekana uwepo wa viashiria vya kufanyika kwa vitendo hivyo. Pia vyombo vya dola kutetea haki na kuzidisha usalama kwa raia wake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Jina langu ni Salehe Ramadhani almaarufu Salehe Mdaki. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kusubscribe na kupata makala nyingine kwa uharaka. Pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini ya kwamba kipi kifanyike ili yote haya yasiendelee kufanyika. Asante.